Bahati mbaya umepoteza kwa pointi. Umepokeaje matokeo haya kwanza?
Ni kawaida, ni kawaida kwa sababu kwenye mchezo wa ngumi kuna kupoteza, lakini kikubwa ni kwamba mimi nimemfuata mchezo wake, yeye mkali wenu anafanya kickboxing. Kwa hiyo mimi nilitrain kickboxing kwa kipindi kifupi, ndio maana umeona matokeo yamekuwa hayo, na mara nyingi alikuwa akifanya foul, alikuwa anapiga mateke kwenye sehemu za siri. So nimetrain, nimejua kitu gani kinachotakiwa kufanyika. So nitajipanga kwa wakati mwingine, na this time nitamwomba rematch kwa ya boxing na nifuate mimi kwenye boxing, kwa sababu mimi si nimemfuata kwenye kickboxing. So nitaomba rematch ili tufanye boxing, tutarudiana ya.
Uone labda mkali wenu ana pambano la pili. Wewe ndio pambano lako la kwanza ambalo tumeshuhudia umepanda ulingoni. Uone labda ndio sababu umekosa experience kulinganisha naye.
Tatizo sio experience, tatizo ni mchezo mpya. Nimecheza mchezo ambao ni kickboxing, ambao mchezo sijauzoea, si mchezo wangu. Na umeona mara nyingi alikuwa anatumia mateke, nafikiri na ndio point amezipata kupitia mateke, which is okay, lakini umeona nilivyokuwa napambana, kikubwa ngumi nimepiga mimi nyingi, alikuwa anacheza faulo nyingi, so kawaida ududu. Yeah.
Lakini umeridhishwa na matokeo?
Sasa unajua ukishakuwa mwana michezo hautakiwi kupingana na majaji. Kama majaji wao wameona ndo matokeo hivyo, sasa mimi nitafanyaje? So poa, ududu. Namtaka rematch ya boxing.
Baada ya kupigana pambano hili, naamini umeshaanza kuona namna ambavyo mapambano ya ushindani yanakuwa. Una mpango wa kuendelea na boxing, kuingia professional boxing au ndo mapambano haya ya muonyesho?
Yaani nitafanya professional boxing. Kwanza mkali narudiana naye kwenye boxing. Nataka tufanye boxing sasa hivi. Leo sikapiga piga mateke nini? Ududu. Lakini sasa hivi nataka tufanye naye boxing. Boxing pure kabisa, boxing mikono tuchezeshe. Hapo sasa akinipiga ndo nitasema yeye, lakini leo ametumia technique za miguu which is okay. Siku yake ameshinda. Fresh, nitajipanga kwa siku nyingine.
Sawa, mapambano professional waga wanazingatiaga sana weight.
Yeah.
Weight maybe ya mkali na weight yako zilikuwa sawa au mmeamua tu kuonyesha kile kilichokuwa nacho pasipo kuzingatia weight?
Weight zilikuwa sawa, weight zilikuwa sawa. Mimi nimemzidi kama kilo 1 tu au 2. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa unaonekana kama kuzidiwa. Ni kitu gani kilikuwa kinatokea pale?
Yani pale ilikuwa ni kama ananipiga sehemu za maungio. Sasa unajua ukishapigwa vyombo mwanangu inavyokuwa maumivu yake.
Kwani sheria ziruhusu kumkata point na ukawa mshindi wewe?
Ndio maana nashangaa majaji sijui kwa nini hawajafanya hivyo.
Naona kaonywa mara mbili mara tatu.
Umeona? Mara mbili mara tatu karudia yote. Kwa hiyo hilo ndo shida yani. Umeona eh? Lakini angekuwa amefanya fighting nzuri nafikiri leo asingetoka na ushindi.
Sawa, by that time tunapiga story, nakumbuka ilikuwa Kigamboni, uliniambia unamtaka Kalimu Mandonga.
Yeah. Yeah. Yeah, Mandonga, yeah.
Leo nafikiri hii fight yako ya kwanza.
Yeah. Yeah, hii ni fight yangu ya kwanza kwenye stage kama hii. Yeah.
By experience leo ambayo umeipata, unaona una power ya kupigana na Kalimu Mandonga?
Yeah, mimi naweza kucheza boxing. Nafikiri umeona mwenyewe ngumi nilizokuwa nazitupa pale. Ni ngumi professional kabisa. Lakini kama nilivyokuambia nimekuja kufanya kickboxing. Kickboxing sio mchezo wangu ambao nimeuzoea. Mimi nimezoea boxing. Na ndio maana pointi nyingi ambazo amepata kupitia mateke na vitu vingine na kurukaruka. Hajafanya kitu chochote. Si unaona nilivyotoka niko clean, sema kama nimeumia au nimefanya chochote, niko fresh tu, ameshinda kwa point. Najipanga next time nimuombe pambano la boxing tupu, ududu mwingi.
Unaonekana madhaifu yako sana Mlela ni kwenye tumbo. Kufanya mazoezi ya tumbo kwa sababu ulikuwa ukipigwa kwenye tumbo kabisa unaonekana unaugulia.
Yeah. Yeah. Of course, yeah. Tumbo sio zuri sana lakini still naendelea kufanya mazoezi. Nitakuwa fiti mwanangu.
Umepungua pia by the way.
Yeah, nimepungua na hii ni mechi yangu ya kwanza na mimi nitaniona sana kwenye ulingo. Yaani ndo kashantia mzuka yani. Yaani kwa kifupi siwezi kuongea sana kwa sababu labda nimepoteza kwa point, yeah, lakini nitarematch naye.
Sawa, ukiachana na kulimechi na mkali wenu, ni bondia gani mwingine labda ambaye unatamani kucheza naye?
Yeah. Natamani kucheza na Mandonga. Mandonga ndio mtu ambaye natamani kucheza naye.
Uliona lakini alivyokujibu, alisema wewe anaweza kupiga hata chumbani.
Yeah.
Nafikiri alijibu kupitia peji yetu sisi.
Chumbani sio issue. Yeah. Chumbani ni kwenye stage. Yeah, kama anaweza chumbani ni stage maana yake. Kwa kama atakuja kwenye ulingo ni chumbani, ududu mwingi.
Haina no.
Kwa hiyo tuseme next time Bongo Movie sasa unaenda kuitetea.
Asanteni sana. Maanake ni kwamba nafikiri mmeona yule amecheza kickboxing. Nafikiri next time nitafanya vizuri pia. Yeah.
Big bless you.
Wa mkali.
Asanteni sana ya. Ududu.
Yes.